Ukipenda ujichome ama upatiane
Eh, nitazichoma. Umenikosea alafu unaniongelesha ujinga, si ndio?
Wewe ndio unamprovoke Cindy.
Mimi sijakuongelesha ujinga.
Si ndio?
Wewe ndio unamprovoke Cindy wewe.
Ah, kwangu na urudi, period.
Ihe. Sasa wewe ndio unamuongelesha vibaya, akikujibu unasema asikuongeleshe Cindy. Cindy, wewe ni mwanamke wa aina gani? Mbona kwa dictator na wewe sometimes nani client? Kwani au mimi nilijua umebeba mimba ya mtoto wa kike. Lakini kwa umbali naona ni mtoto wa kiume. Maana una mahasira hasira. Una provoke ukijibiwa hutaki kujibiwa. Tatizo ni nini client?
Mimi tangu watu waanze kuongea sijaongea,
Chukua mic.
Naongea.
yanaongea.
Haya, chukua mic, mute King Master. Haya, mic kwako.
Niseme ama nisiseme?
Sema yote, mic kwako.
Mimi nimevumilia King Master. First thing, King Master hajanyoa. King Master kuna nywele mpaka kwa mkundu. Ananidunga nao kila siku. Nimevumilia.
Hapana, usifiki mambo ya siri ya chini, mambo ya nywele si kwa mkono na vitu vingi. Usiongee vitu vingi kwa sababu yeye hawezi kuja kuzungu. Usicheke chini ya maji. We Cindy, kumanina zako unaongea vitu vya ajabu afu unacheka takataka, unacheka inachekesha hiyo. Hauoni unaaibisha? Hii ni internet, watu wanaturekodi hapa. Hauoni kama hata mtoto umebeba mimba hiyo atakuja kuona unasema mume wako ana nywele kwa mkundu anakudunga dunga nazo. It is not good. Mbona yeye hajazungumza kinembe imesokotwa? Hebu ongea vizuri, lakini usiongee vitu vya ambavyo vitavunjia heshima King Master, please. Thank you.
Second thing, hiyo mimi nikiombanga bwanangu kitu, I call him honey, babe, hata watu wanajua. I used to call hiyo laptop nilimwomba in polite notice. Leo nikipata emoji ya love kumuuliza, ananiambia ujinga, ati anaweza leta dem na dinye na hakuna kitu nitafanya. So mi nimefikiria in 7 months aniambie hivyo, na venye amenipush mpaka nimetapika. King Master, ineno nyiri magochoni sani maoligo.
Kiswahili.
Hawa wasichana wanakupigia yenye wanakumwagilia maji, wenye wako kuokota venye nilikuokota. Mimi yangu na wewe imeisha, staki, staki kabisa. Sasa nataka kulala, kesho naenda hosi. Sitaki mambo yako, lala tu nje. Na nimeamua hivyo, na hii mimba naenda kutoa.
Eh? Alafu mnakuja kumlaumu Mungu. Mungu nataka mtoto, wakati Mungu kwa wakati wake alikupatia mtoto na ukamuua. Hivi unajisikiza Cindy Client maneno yako ambayo unazungumza mbele za watu? Hivi kwa mfano uongee maneno kama haya, uende useme unaenda kutoa hiyo mimba ikupite puani uondoke pia ikuue.
Mimi sina time ya King Master guys. Akuje chukue nguo zake akaende. I don't have his time. Bye.
King Master, unasemaje kuhusu hilo?
Mi nimemwambia, unajua saa zingine client, mimi si ati mimi ni mnyonge ama si ati hakuna watu wananitaka ama si ati hakuna watu
King Master ngoja ni block from today. Ngoja ni block Don the King. Ngoja ni kublock in good way. Kwa sababu sijaona mtu ambaye ngoja ni kublock. I swear to God. Sina ubana wewe lakini umenichosha akili. Block confirm. Thank you. Kwa heri.
Sasa unajua Boscan, mi kama unanijua tu vizuri, lawyer, unanijua tu vizuri, mi kitambo nilikuwa na mambo mengi sana, unaona, nilikuwa na mambo mengi sana ambapo kulikuwa kuna dhoka kunaenda kuna dhoka kumekuwa na mambo mengi sana.
Nimesikia ukisema ati sio ati kila mtu ati watu hawakutaki.
No, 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 ulikuwa umeshuka, ulikuwa umeshuka tena umerudi,
Si uende kwa hao watu. Ah, wameni-invite.
ulikuwa Haya,
Wameni-invite.
Cindy, sasa naomba
tulia hapo kwanza, tulia kwanza, wewe tulia,
Nimekuambia enda kwa hao wasichana, unafanya nini hapo kwa giza?
Unafanya nini hapo kwa giza?
Wewe tulia.
Enda kwa hao wasichana wanakudai.
Ushamaliza?
Eh, nimemaliza.
Haya. So lawyer, ukumbuke huyu mtu nani, huyu bibi yangu alikuja kunichukua place nilikuwa naishi, akademand lazima utoke hapo ndio tunaenda na wewe.
Kwa Audrey.
Boscan, unakumbuka nikipata messages kwa Audrey? Unakumbuka venye walikuwa wanachat na Audrey?
Ehe.
Si mimi guys, mlikuwa hapo, nilibeba virago zangu nikapigia King Master, nimepata message kwa Audrey venye mlikuwa mna chat kama nyinyi wapenzi. Nikachukua virago zangu na samaki, nilichukua samaki zangu nikaachia mrenda. King ndiye alinibembeleza mpaka akakuja na bagi yake, alafu mi nilikudemand wapi?
Nikubembeleza wapi? Mimi sikubembeleza, wewe ndio ulisema lazima utoke hapo.
Aya, usirudi kwangu, usiwahi rudi kwangu.
Hata hao wanawake walikuwa
Nilibeba samaki yangu nikaachia Audrey mrenda yenye nilikuwa nataka kupika, ukanibembeleza ati bebu, huwezi niacha mara nini mara nini. Wewe yangu na yako imeisha. Si umesema najilazimisha kwako? You mean that? You mean I'm trying to force myself on you?
No, hakuna mwenye amesema hivyo. Wewe unajua.
Ah, you will never come to my house. I promise you.
Unamsingizia si hajasema hivyo King Master.
Wewe unajua
Si ulisema nilikuwa na demand ukuje kwangu, na wewe
Na amesema ulimuomba, ulimuhamisha.
wewe unajua
Ulimuhamisha
nilikimbia na samaki yangu. Ulikuja na pikipiki mbio, ukaenda ukapack things, ukanikuta chini.
pikipiki gani?
I didn't demand for you.
Pikipiki gani nilikuja nayo na tulikuwa tumepanda Uber?
Dong ni adhi anyiewo kong'o ne Audrey chieng'no.
Ni pikipiki gani?
Kiswahili.
Mara kodi orumo, omande gi pier marateng' ok adwari. Period. Dhiloke tiendeni go gi mo monde.
Ah, weka hapo, weka we nilindie mimba vizuri saa hii, mimi sina maneno.
Kwanza
Linda mimba
Eh,
naenda kutoa hiyo mimba yako nakwambia.
hapo hapo.
huyo ni mtoto wangu ambapo ukitoa ni another thing. Usijaribu kutoa huyu mtoto. At least unizalie,
Nitatoa, nitatoa.
Awe bana Cindy wewe.
toa tuone. Toa, toa tuone.
Ah, mahaba wewe, mahaba. Cindy mpaka umenawiri, umenenepa, mashavu yanaonekana. Eh,
Unaona kama anacheka hapo saa hii. Unaona venye amefanya hivyo.
ninamjua.
Nacheka matako yako we umbwa.
Eh, nakujua. Cindy, umesikia mapenzi ya mume wako anakuambia nilelee mtoto wangu, bado nakupenda.
Na nashukuru Mungu sana lawyer, ambapo Mungu amefanya maajabu.
We mwenye ananitusi mdomo kama matako ya umbwa, nitusi tena we nyoko. Nitusi. Uone kama sita kunini saa hii umbwa hii.
Hawajue ni moderator.
Ni tag tena ni venye hiyo comment yako imekimbia.
Eh,
Haya.
sasa lawyer, unaona
Unadhani mimi ni we mwenye ana maisha, mwenye anatumia wifi ya wenyewe nyoko wewe.
mimi nashukuru tu Mungu amefanya maajabu akashika mimba of all the people hao watu wenye walikuwa nayo.
Mm-hmm.
So me I'm the best.
Na umejitahidi, sijui ulitumia staili gani, ulijitahidi na staili mbalimbali mpaka umebeba mimba, si kawaida.
Mimi napenda tu. Yes.
Cindy alipima live live, nikaona mimba papa, nikafikiri ni utani, sijui alikupatia staili gani.
Si utani.
Eh?
Yeah, so ni yeye apunguze tu hizi hasira na mimi siku hizi hiyo maneno ya kuongea na wanawake WhatsApp ama maneno ya kuongea na wanawake niliachana nayo.
Mm-hmm.
Sasa hivi niko in good terms.
Mm.
So hizo emoji zikikuja ama mtu amechat na mimi, hata leo kuna mama mwingine hapa hivi amechat na mimi nikamuonyesha hizo message, akaniambia hebu mjibu hivi hivi na hivi.
Mm-hmm.
Wangapi walikuwa kwa hiyo live tulikuwa pale hapo town.
So Cindy ndio alikuwa anakuambia umjibu hivi na hivi, wewe mwanamke.
Yes, nikamwandikia hivyo venye alisema.
Tunaona sasa mambo yenu ni maidali. Ehe.
Nikajibu huyu mwanamke hivyo, huyu mwanamke akanitusi hapo kwa inbox.
Mm.
Nikamuuliza wacha ni block huyu mwanamke, akasema usimblock, mjibu tu hivyo.
Mm-hmm.
Hmm? Ama hukusema kana hapo sasa.
Alisema
Oh, na mimi sitaki mambo yako.
mambo yake utayataka. Mimi najua huwezi kulala peke yako Cindy. Yaani huyu mwanaume ni mwanaume wa maisha yako, ni baba watoto wako, hawezi kulala nje, wewe uko ndani tu hapo.
Watoto wako yenye miguu hazifanani, moja imekaa hivi, moja imekaa hivi.
Eh? Ala, kwani kinema mtaniwa jamani sina.
Lawyer ni venye tu maneno zingine ni za ndani za nyumba, mimi sitaki kuongea mingi. Wewe
Usiongee, unajua mwanamke akiongea wewe pia usiongee kama anavyoongea ili aonekane, tofautisha, you know what I mean exactly.
wacha tu.
So sasa na wewe sisi unasema miguu moja umekaa hivi na hivi, mbona usijuzu ulikuwa unasema Kingi nipatie hiyo kitu, kaa kwa juu, kaa kwa chini, hapo hapo, si ni wewe au sio wewe?
Yeah. Mm.
Unavyosema miguu inakaa kushoto na kulia, si ni wewe ulikuwa unaomba ya kitu ukiwaambia unataka ukalie kwa juu?
King, hebu rudi hapo upige magoti chini kama unaenda kulala.
Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha.
Ah, ah.
Fanya haraka,
Mimi nimekupea 10 minutes, usiporudi nitakuacha.
fanya haraka, unaukiwa kwa hii live, tukienda haraka haraka, nani.